Haleluya.
Yes.
Kuna vyanzo vingi sana vya majeraha ya ndani na vinaleta madhara makubwa kwa watu wengi, na vyanzo vyenyewe ni kama hivi.
Amen.
Chanzo cha kwanza ni matarajio yaliyochelewa kuja au ambayo hayajatimizwa kabisa.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Tunapofanya jambo fulani, tunakuwa na matarajio, tunakuwa na mategemeo.
Amen. Yes. Kabisa.
Sasa yale matarajio yanapochelewa kuja huwa yanaleta majeraha.
Ndio. Amen. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Hata unapofanya maombi leo, unakuwa na matarajio ya kwamba maombi yako yatajibiwa, maombi yako yataleta matokeo, na unachokitarajia kisipotokea huwa kinaleta majeraha, kinaleta maumivu.
Amina. Yes. Kabisa. Amen. Amina. Ndio. Amen. Ni kweli. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sulemani anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Yes.
Kumbe unachokitarajia kikikawia kuja, lazima unakuwa na ugonjwa kwenye moyo unakuwa na maumivu kwenye moyo, unakuwa na jeraha kwenye moyo.
Amen. Kabisa. Ni kweli. Amina.
Kuna vitu vingi sana umevitarajia, vingine havijatokea, vingine vimekawia, na wewe bado uko kwenye kusubiri, haujui ni lini vitatokea.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Kabisa.
Sema amina. Kwa hiyo vimekuweka njia panda na vinazidi kutengeneza jeraha katika moyo wako.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Ndio maana nikasema kila mtu akijichunguza utamkuta anaumwa.
Yes. Ni kweli.
Let's say unategemea kupata mtoto, alafu ghafla unaambiwa mimba imetoka, ni majeraha makubwa.
Amina. Ni kweli. Kabisa kabisa.
Sema amina. Au ghafla unabeba mimba miezi 9, alafu mtoto anazaliwa amekufa, ni majeraha makubwa sana.
Amina. Amen. Yes. Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Au umefanya kazi, umepata mshahara wako, unatarajia kufanya nao maendeleo fulani, alafu ghafla ule mshahara unaibiwa, unakutana na vibaka wanakukapua pochi, hela inaondoka.
Yes. Amen. Kabisa. Ndio. Amen. Amina.
Manake jeraha hilo ni kubwa sana, haliwezi kuondoka kirahisi, ni lazima Mungu aingilie kati.
Ni kweli. Kabisa. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu kukilinda ni moyo wako kuliko vyote unavyolinda.
Amen. Yes. Ni kweli.
Watu huwa wanatumia gharama kubwa sana kulinda mali zao, kulinda vitu vya thamani, lakini wanasahau ya kwamba kitu cha thamani kuliko vyote ni moyo.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko unavyovilinda.
Ndio. Amen. Amina.
Manake katika moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
Amen. Amina.
Yaani uzima ulio nao uko ndani ya moyo.
Ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Mali ulizo nazo zinatokana na moyo wako.
Ndio. Amina.
Hakuna kitu ambacho moyo haujahusika. Kwa hiyo ndicho kinachotakiwa kulindwa sana.
Amen. Kabisa.
Je, kinalindwa na nini?
Ndio.
Kinalindwa na nguvu za Mungu, kinalindwa na maombi, kinalindwa na neno la Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Kadri vile unavyosimama na Mungu ndipo unazidi kuwekea ulinzi moyo wako.
Amen. Ndio. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Tuendelee msomaji. Kwa hiyo jambo la kwanza linaloleta majeraha ni matarajio ya jambo lililochelewa.
Yes. Kabisa.
Na hili nalo tunatakiwa kumwomba sana Mungu, yale ambayo unayaombea yakachelewa, muombe Mungu apate kuyaharakisha.
Amen. Kabisa.
Yakishatokea nayo ni uponyaji wa majeraha.